Utamaduni na muziki wa kizazi kipya ikiandamana na sifa kedekede vilitawala anga eneo bunge la Nyali katika kaunti ya Mombasa, eneo la Freetown.
A legacy from the future, a prophet from the future.
Hayo yote yalitekelezwa chini ya uangalizi wa mwakilishi wa kina mama Mombasa maarufu kama Zamzam Mohamed aliyeandamana na gavana wa kaunti ya Mombasa katika shughuli ya ugavi wa hundi kwa makundi 31 ya kina mama na vijana kupitia hazina ya kitaifa ya NGAAF. Ni kupitia hafla hii ambapo viongozi walizipongeza juhudi za Mama Zamzam katika uinuaji wa jamii kimaendeleo kwa hatua kubwa licha ya kuhudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja tu kufikia sasa.
Kwanza kuchukua fursa kumpatia kongole dadangu Mama Zamzam. You have truly, truly, truly opened up Mombasa.
Leo ni mwaka mmoja. Ile kazi ambayo Mama Zamzam amefanya ni kazi ya miaka kama 20 nyuma, na bado tuna matumaini makubwa sana ya kwamba atazidi kufanya kazi, na tunamwambia Mungu ya kwamba hii kiti yao haina term limit, impatie afya aende mpaka ile siku ambayo atachoka.
Kwa mara ya kwanza kiongozi shujaa, mwanamke mchapakazi Zamzam Mohamed Chimba amealika mpaka walemavu, kitu ambacho nimekaa hapa nikajivunia. Hizi pesa naona mpaka kina baba pia wako hapa.
Mama Zamzam hoye! Kabla sijaendelea, mshaipata Wananyali kama Mama Zamzam tena? Mmepata? Wacha nione kwa mikono juu. Iko mama kama Mama Zamzam?
Aidha, jukwaa hili lilitumika pia kama uga wa majibizano ya kisiasa, huku Mheshimiwa Zamzam akisisitiza kuwa yeye atachapa kazi kwa dhamira ya kuisaidia jamii kimaendeleo, kauli ambayo ilipigwa msasa zaidi na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir wa kaunti ya Mombasa.
Ukiona mama na baba, jua mambo yako shwari, na ndio maana leo tumeleta check na pia mtapata kale kafea kakurudi nyumbani. Kina mama tushikane, tujenga Mombasa pamoja. Msisikie mambo ya wakosaji, msisikize maneno ya wakosaji. Sisi tumeamua, wao wakitukana sisi tunasonga mbele, wao wakijaribu kupita huku na nyuma, sisi tunafanya kazi yetu vizuri. Na mimi nawaambia matusi yao kwetu ni mbolea. Anayetaka kutukana pande kila jukwaa tukane, mimi Mama Zamzam, mimi nachapa kazi.
Niiteni mutakavyoniita, matendo yangu ni yale yale mema. Waridi kwa jina lolote, harufu yake bado ni nzuri. Waite unavyotaka kuita, lakini harufu yetu na matendo yetu bado ni nambari moja katika hii Kenya.
Heshima kwa viongozi si utumwa. Kwa wale ambao wanatuita mambwa, tunataka tuambie time bado, mtulie. Hiyo time ikifika watu watakimbiana hapa, sawa? Na sisi hatuogopi mtu. Wewe, hata wewe ni nani, tuko kwa combat sisi, na time ikifika tutakuonyesha kwa umbwa ni nje.
Vile vile hulka ya Mama Zamzam ya kuchangia katika miswada ya bunge la kitaifa haikufumbiwa macho, hatua iliyoweka paruanja ushirikiano baina ya gavana wa Mombasa na Mheshimiwa Zamzam.
Amekuwa katika mstari wa mbele kututetea kule katika bunge. Dada yetu Mama Zamzam is one of the most vocal members katika parliament. Saa zote anazungumza na nguruma tu mama. Sasa nyinyi mkimwona mtafutilieni tangawizi na ndimu ile nini, manake Saa zote namuona vile anavyotetea, and I'm so proud of you. I'm truly proud of you.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, katika uwanja wa Freetown. Jina langu ni Ndala Francis Dennis.